Mambo ya uchumi wa nchi na utendakazi wa serikali ambayo iko mamlakani. Na sisi sote ambao ni wengi tumekubali ya kwamba utendakazi wa serikali haujafurahisha wananchi. Nimeambia Wakenya, if you make a checklist for yourself, starting with health, education, agriculture, security, foreign policy, and every other thing, na umark hiyo checklist mwenyewe, you will arrive to a conclusion that President Ruto have done disservice to this country. Majority leader wetu leo ameleta breakdown. Kwa mfano mambo ya budget. Last year vijana wetu walitokelezea kwa barabara wakiprotest punitive tax proposals. Cumulatively walikuwa wameweka budget ya 3.9 trillion yenye sisi hatungeweza kuraise. Sasa hii wameleta budget ya 4 point something trillion. Our internal revenue collection amounts to 2.3 trillion. Where are we going to raise the 2.2 trillion? Na CS Mbadi alisema hapa ati hataongeza ushuru, which means our God-given president will hit the road to go and borrow money. Pesa ambayo mimi na wewe tuko very sure we will not benefit from it. Leo nimemwona akiwa na baba Raila Amolo Odinga. Mimi na baba hatunanga issue. Mimi na baba sina shida. Yeye kama ameenda kula akule kila kitu. Lakini hatuwezi support President Ruto. Hatuwezi support President Ruto.
Asitu, can you stand and explain? Can you stand on your point of
Sasa mimi nimeshindwa kuelewa Rais William Ruto kwa sababu wakati alikuwa na campaign 2022 aliambia sisi ya kwamba sisi tumepangwa sana na hawa dynasties. Lakini imefika wakati ambayo mama mboga, mtu wa bodaboda, mtu wa beba beba, huyu mtu wa chini, mtu ya kuuza dawa ya mende kwa barabara, yeye ndiye atatengeneza serikali, na sasa dynasty wote wanaenda nyumbani. Leo tumemwona na yule mtu alikuwa anaita dynasty, ati wanapanga vile watatupanga. Mr. President, sisi hatupangwingwi. Wewe tumesema iwe jua, iwe mvua, iwe upepo, wewe lazima uende nyumbani. Na sisi hatusemi rais aende nyumbani kwa sababu eti kwamba tunamchukia. Tunasema aende nyumbani kwa sababu matendo yake yeye mwenyewe.
Endelea.
Hatuwezi tukaendelea kama nchi if William Ruto will come back as president in 2027. I can tell you that for sure. Mimi niliwaambia 2022 ya kwamba one of the biggest mistakes. We, hebu malizeni niendelee. Mumemaliza? Mr. Speaker, as I finish, I want to confirm to the Kenyan people that we will make sure President Ruto goes down in the history books as a one-term president who did nothing for his country.
Kitu nimekaa chini nikaangalia, nikapima, nikaona kabisa kabisa Ruto anaenda nyumbani 2027. Sasa tuangalie janga la umaskini ambayo Ruto amecreate katika hii nchi.
Bana, I'm talking. Tuangalie the rate of poverty. Ruto amechangia poverty katika hii nchi. Mpaka leo nimekuwa asubuhi kwa Kilimani, wasichana wetu wanakula mafi kwa sababu ya utajiri. Napeana 24 hours, hao watu watoke hapo ama mimi na hao. Ruto, we cannot give you space kama unaua watu wetu. Ruto, we cannot give you space kama capitation hauleti kwa mashule. Ruto, we are not going to give you space if you continue with the advisors like akina Osoro. We are not going to give you space. Sasa tuungane pamoja kama vijana, tuchukue hii nchi bana, kaa mbaya mbaya, kaa mbaya mbaya. Bana, kama tulizaliwa mara moja na tutakufa mara moja, haina haja hata ifike 2027. Tujiami kabisa.
Why are you interrupting?
Nashukuru sana. Mimi pale Kileleshwa, mimi ndio MCA hapo saa hii. Saa hii. Wachana na mambo ya lai. Saa hii. Saa hii mimi ndio MCA hapo na sitaki kujua, naenda ku oversight mambo ya ule cartel anajiita Alai. Mimi nimejiamini. Samoe anaenda nyumbani, ndio mimi nikuwe sawa. Mimi saa hii mimi nimeenda wazimu. Hiyo ndio tu, saa hii siko sawa. Nashukuru sana. Asanteni.